Hii wamesajiliwa katika halmashauri ya wakulima wa nafaka ili kuboresha mazao ya chakula. Akizungumza wakati wa hafla ya kutia sahihi mkataba wa maelewano kati ya serikali ya kaunti ya Baringo na halmashauri ya wakulima wa nafaka CGA, Moses Osia kutoka halmashauri ya CGA amedokeza nia yao ya kuwawezesha wakulima kupitia teknolojia na mawasiliano. Aidha, wakati huo huo, Osia aliweka bayana kuwa lengo lao kuu ni kuhakikisha kuwa wakulima wanapata ujuzi kuhusu upanzi wa miti ili kupalilia matunda na kahawa. Halmashauri ya CGA ina usajili katika kaunti zipatazo 32, kaunti ya Baringo ikiwa ya hivi karibuni kusajiliwa.
Since our land is degraded, it is important for us to partner with partners to be able to support us in provision of seeds and seedlings of the various crops that can support the sequestration of carbon. And they are into the support for agroforestry products, largely products such as mangoes, macadamia, avocado, and even coffee.
We are coming here so that we can be able to work with the county government to restore those areas which have been highly degraded. And so with agroforestry, we are primarily looking at farmers being able to restore their lost landscapes, but then in the process, the farmers also are able to get some income. We are focusing on both agroforestry trees and as well as especially looking at fruit trees.